Katika kaunti ya Kisii, viongozi mbalimbali wa makanisa wameendelea kutoa wito wa amani kabla na hata baada ya maamuzi ya mahakama ya upeo kuhusiana na uchaguzi wa urais mwendo wa saa 6 mchana.
Aidha, viongozi hao wameendelea kupongeza Wakenya kwa kudumisha amani tangu uchaguzi wa Agosti 9 kuandaliwa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi kuhusiana na taarifa hii.
Na Mwanahamisi na Nimrod, ikiwa tunavyojua ni chini ya saa 2 tu kabla ya majaji 7 ya mahakama ya upeo kutoa maamuzi yao. Hapa nilipo nipo tu na baadhi ya viongozi kutoka makanisa mbalimbali ambao wamefika hapa kuzungumzia taifa kuhusu swala nzima la amani, ikiwa Wakenya kote nchini wanasubiria kwa hamu kusikia hali itakuwaje siku hii ya leo. Kwa hivyo nitakuwa nikizungumza na mmoja baadhi yao. Hebu tuambie hali ikoje, wewe kama mmoja wa wahubiri kutoka kaunti hii ya Kisii, matarajio yenu ni yapi?
Crispin, kwanza nasema asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Pastor Murwabe. Hapa Kisii matarajio yetu ni mazuri sana. Najua sisi tunaamini na tunaheshimu hekima ya mahakama ya upeo, na kufuatia maswali ambayo waliuliza wale ambao walihusika, tuna uhakika kwamba haki itatendeka na kutakuwa na ukweli. Ila kwa niaba ya wachungaji wa kaunti ya Kisii niseme kwamba tunawaombea Wakenya wote wadumishe amani jinsi vile tulivyofanya baada ya matangazo ya uchaguzi kutolewa, kukawa na amani kila mahali. Hata kule maeneo ambayo yalidhaniwa kwamba wangepigana watu, bado kukawa na amani, na naamini kabisa kwamba itakuwa vivyo hivyo. Matokeo haya hayatuletei wasiwasi wowote. Tunaamini kwamba tutaendelea tu vizuri kama Wakenya, tutazidi kuishi pamoja. Na vile nimeangalia hapa Kisii tangu asubuhi, shughuli zinaendelea tu kama kawaida, na nimeulizia baadhi ya maeneo mengine nikasikia shughuli zinaendelea kama kawaida. Ina maana kwamba Wakenya wamekomaa na tayari tumeelewa kwamba tunafaa kuishi pamoja licha ya matokeo yoyote yale. Kwa hiyo nafikiri kwamba taifa letu la Kenya limepiga hatua, tumeshatoka maeneo ya kupigana, na kama labda kuna mmoja ambaye anatutazama na anaweza kuwa na wazo la aina hiyo, tunamwombea sana kwamba inabidi tuishi pamoja na tuendelee kwa amani, tudumishe amani. Taifa ni letu, tuko hapa leo, tuko hapa kesho. Asante sana.
Asante. Hebu tuambie matarajio yako ni yapi siku hii ya leo ambapo Wakenya wanasubiria maamuzi?
Majina ni Bishop Charles Isaboke, mwenyekiti wa Evangelical Alliance of Kenya Kisii County. Mimi ningesema tu kwamba vile mwenzangu amesema kwamba matangazo ya kwanza ilipotangazwa tuliona utulivu, tuliona amani. Na mimi nataka kusema kwamba na watu wametulia kabisa. Nasikia watu wakisema chochote ambacho itatangazwa, si tuko tayari kurudi katika kazi yetu, kwa sababu watu wako kwa kazi, sio hata kurudi, watu wanaendelea kazi zao, na watu hawataacha kupeleka chakula kwa watoto nyumbani. So ninataka niombe kwamba unajua, hata kama fulani atatangazwa, hata kuwekea chakula kwa meza, wewe enda fanya kazi, upeleke chakula kwa meza, watoto wakule, kwa sababu maisha ni muhimu sana kuliko kwenda kupigana ama kuleta vita. Na kitu kingine cha pili, amani. Amani ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu bila amani Kenya hatutaenda Nairobi, hatutaenda Kisumu, tutaenda wapi? Na hizi magari ambazo zimechukua maloni, biashara hazitafanya kazi, itakuwa ni hasara, na hiyo hasara hatuhitaji hapa Kenya, kwa sababu Mungu anapenda Kenya na tumeomba na tuna imani kwamba vile mwenzetu amesema, tuna imani kwamba matokeo yoyote ambayo itatangazwa Mkenya atakubaliana, kwa sababu ni Mkenya anapiga kura.
Asante sana. Wewe kama kijana, labda wito wako kwa vijana wakati huu utasongea tu hapa mbele, wakati ambapo tunasubiria matokeo, ungependa kuambia vijana nini haswa wakati huu?
Asante Crispin, nami pia naitwa Pastor Bakari Douglas na najiunga na wengine pia kuwashauri kwamba tudumishe amani. Zaidi ya yote, Kenya ni moja, na kwa neema ya Mungu, Mungu ameiweka Kenya iwe kielelezo cha amani kwenye mataifa mengine. Kwa hivyo siku kama ya leo tunatarajia ule uamuzi wa mahakama, na nashukuru Mungu kwamba yule jaji mkuu aliomba kwamba tumuombee wafanye maamuzi ya busara, na hilo limekwisha fanyika. Kwa hiyo ni kusema tu maneno matatu kwamba amani, amani, amani kwa Wakenya wote.
Asante sana. Na Mwanahamisi na Nimrod, ulivyosikia hapo ni amani, amani ndiyo wito wa Wachungaji kutoka kaunti hii ya Kisii. Basi tutakuwa tunawajuza tu hapo baadaye kile ambacho kinaendelea katikati mwa mji wa Kisii, ambapo tutakuwa tukikita kambi katika eneo ambalo ni mzunguko ambao unajulikana kama Capital, ili tuweze kujua jinsi ambavyo hali itakavyokuwa baada ya saa 6, wakati ambapo majaji saba watakuwa wamekwisha toa maamuzi yao kuhusiana na kesi hiyo ambayo iliwasilishwa mbele yao. Kwa hivyo kutoka kaunti ya Kisii ni hayo tu kwa sasa, na warejesha tena studioni Mwana Hamisi na Nimrod.